Kuna interview ya ukweni kwako aliongea na mamdogo wako, shemeji yako, aliongea kuwa Ami Queen amekumiliki kwa wewe, yani kwao huwezi ukatoka, yani amekumiliki, yani ushampenda mazima. Kwa hiyo mambo kama wewe uliyachukuliaje?
Yule ni mke wangu lakini bro. Ya, kama mke wangu amenimiliki sio shida, hizo shida zangu sana. Nasikia poa kwa sababu ukweli ndo wamesema kama anajua mimi mtoto wangu ananipenda kwao ni furaha. Na kama anajua mtoto wangu ananimiliki kwangu ni raha.
Kwa hiyo umekubaliana na mawazo ya na maneno ya mamkwe wako
Nakubaliana nayo.
sana?
Yaani mimi nimetiki kabisa, yes, ananimiliki kwa sababu ni mke wangu, acha nimiliki.
Mia mia.
Yaani 205, sio 100 hata. Yaani napitiliza.
Hii ni BK TV ndugu mtazamaji, leo upo nami BRK aka Jibril. Ndugu, leo napiga story moja mbili tatu na follow Bugatti Kapulu Matei Tei. Tunakuja kupiga story naye moja mbili tatu, kuna vitu ambavyo tumesikia kuwa kwake nini nini. Hatutaki kwa wabishi. Mwenyewe huyo hapa. Vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Uko poa?
Sana tu namshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh, nakuona siku hizi upo kimya ndugu yangu, ni kuna nini?
Mimi sipo kimya.
Yeah.
Ila tu sitaki kuongea ongea, mimi sipo kimya.
Kwa nini sasa?
Maana kuna kitu naandaa kwa ndio hivyo tu. Suni tu hapa mtaona matukio.
Siku hizi kuna audio ambazo umetoa toa. Kwa hiyo video zitakuwa lini?
Video eh? Sijajua, hizo ni ramani za Simon. Yaani masuala ya video bado sijajua. Yeah.
Kwa hiyo havipo mbali au vipo mbali sana?
Vikikuwa karibu nitawajuza, ila mimi sijajua, ndo nimeongea. Bado sijajua.
Ya, kwenye mambo ya Nyaru Festival tunasikia kuwa Nyaru Festival, wewe utakuwepo au?
Hiyo ni halali yangu. Ila kabla sijafika kwenye Festival huko tarehe 25 kuna tukio nitalifanya pale Bunagana pale. Kwa hiyo ningependa sana na nyinyi kama itapendeza mje, kuna msanii wangu pia nakwenda kumtambulisha pale. Kwa hiyo nafanya kama katamasha kadogo tu tarehe 25 tu mwezi wa 12 tutakuwepo pale. Afu kabla tu haijafikia tukio 31, 25 kwanza nifanye tukio afu 31 ndio naunganishwa kwa mbele huko.
Ni msanii wa True Music au ni msanii wako mwenyewe?
So msanii wa True Music ni msanii tuseme yupo kwenye mikono ya kwangu, so True Music. Yaani support nyingine inatoka kwa True Music, inatoka kwangu pia. Kwa hiyo subirieni tu siku hiyo na maswali mbili tatu mtamhoji na atawajuza. Atawajuza na mtapata vingi tu.
Yeah, kwa hiyo unaanza kuwa na mambo kama ya so, ana dogo eti kwa ndio unaona sawa anze kuigia mambo kama hayo.
No bro, mimi ni msanii mkubwa. Mimi ni msanii ambao nilianza ma True Lion. Tuseme ni msanii ambao tuseme alianza kuleta makundi mbele yangu kwa sababu ni mtu alianza muziki mbele yangu. Kwa mimi imagine Wasafi, kuna wa Harmonize, kuliwepo wa Harmonize, kuliwepo wa Lavalava, Rayvanny. Sasa hivi Rayvanny ana lebo yake, Harmonize sasa hivi ana lebo yake. Kwa hiyo na mimi nipo True Music lakini nikawa na lebo yangu, sio shida zangu hiyo. Kufuatana na maokoto ambayo niko nayo. Unajua mtu anandaga lebo kufuatana na pesa alizonazo. Yeah.
Kwa kwenye Nyaru Festival ndugu yangu kuna makiki mengi mengi kwa sababu kwenye vitu vingi nini nini kwa na kuna watu wengine ambao walikutusi kwa kuwa eti kama mfanye kazi tu, sio mambo ya ubishani. Kwa hayo mambo uliyachukuliaje?
Wakina nani tena?
Wakina Kilimnyama na waliongea kuwa wale watusi wewe Nyago nani Pipa, mambo ya Nyaru Festival sio ya mashindano, ni burudani tu. Hivyo vitu kama wewe kabisa vile kuingiaje?
Mimi kawaida kwa sababu Kidi Mnyama hata uje kuongea kwenye media, mtu kama Kidi Mnyama bro, kwa mimi kwa kama ni uchafu tu. Kwa hiyo mimi mtu akija kuniongelea uchafu nachukulia poa. Kwa hiyo najiandaa kwake, tunakutana na wale wa size yake. Mimi sio size yake kwa sababu alipoenda mimi nipo hapo, yani tuko tofauti sana. Mimi nipo kivya kwangu na yupo kivya kwake. Kwa hiyo tarehe 31 tukikutana naye atanijua kama ni mkubwa. Mimi siku zote ni mkubwa kwake tu kikazi. Kwa hiyo mbele ya kuniongelea kwanza afikirie, je, huyu hadi nimuongelee hivi, je, mimi naye tukoje? Sasa yeye no, msilete mada za huyo bana, leta mada za mtu mwingine.
Kwa yeye ni mchafu kwako, yani sio mtu kama kawaida kabisa, yani hawezi akaingia kwako.
Yaani ni mambo ya kichafu. Yaani yule mtu kama mimi kwa unaona kama ni uchafu fulani kwa sababu yeye, yani yeye na mimi hatupo hata kidogo. Yaani hatufanani hata nukta. Kwa hiyo sasa kumuongelea ni sasa na bure. Mwache aongee. Unajua kuna watu wengine wanaongea kwa sababu siti yule demu wangu wa Ulaya akiona nimeongea hivi atafurahi, yule bosi wangu mbona kwa anisupport akiona atafurahi. Sasa utamwongelea mtu ambaye anaga time sana na wewe ni sasa na bure. Yeah.
Ya, kwa huyo msanii wako mpya ambao unajua ambao umesema kuwa utamtambulisha, ushatoa naye audio kwenye hizo audio zako?
Ya, nadhani kuna audio moja ambayo nipo naye na zingine amefanya mwenyewe. Lakini hizo kazi zake kwa kumfanyia matukio makubwa zaidi, hiyo tarehe 25 hiyo tutakuwa naye kwa ajili ya kumzindua. 31 atakuwa stejini. Na mimi na mambo bro, na mambo ambayo nayandaa hapa. Nadhani nisemaga kama tarehe 31 nitakuwa na msanii pale stejini, naye atakuwepo sasa. Ni special kwa ajili pale muone uwezo wake, uimbaji wake, kisa ilivyo tofauti na nyinyi, mtamuona pale.
Kuna interview ya ukweni kwako aliongea na mamdogo wako, shemeji yako, aliongea kuwa Ami Queen amekumiliki kwa wewe, yani kwao huwezi ukatoka, yani amekumiliki, yani ushampenda mazima. Kwa hiyo mambo kama wewe uliyachukuliaje?
Yule si mke wangu lakini bro. Ya, kama mke wangu amenimiliki sio shida, hizo shida zangu sana. Nasikia poa kwa sababu ukweli ndo amesema kama anajua mimi mtoto wangu ananipenda kwa ni furaha. Na kama anajua mtoto wangu ananimiliki kwangu ni raha tena, kwa sababu anayejua anamilikiwa amilikiwi ni mwanaume. Mimi navyojijua bro, najua tu ni mapenzi. Kwa mapenzi yakikuwa mengi sana watu wanafikiriaga mbona jamaa kamilikiwa, lakini najua ni mapenzi. Ya, ni mapenzi.
Kwa familia yenyewe ishaongea eti amekumiliki. Sasa unasema kwa ni mapenzi eh? Kama mambo kama hayo.
Yote fresh, yote fresh. Hata waongee, yani sio shida zangu sana. Mimi kwangu nasikia raha. Nasikia raha sana kusema ananimiliki. Mtu kumilikiwa na mke wake bro ni fresh, sio wewe nimiliki no. Wala kasikubali miliki sio fresh. Nafaa nimilikiwe na mke wangu maana ndo mwili mmoja mimi naye. Nimilikiwe na wengine nani sasa? Na mke wangu kama hajanimiliki. Ni sasa na bure.
Kwa hiyo umekubaliana na mawazo ya na maneno ya mamkwe wako
Nakubaliana nayo. Yaani mimi nimetiki kabisa yes ananimiliki kwa sababu ni mke wangu, acha nimiliki.
mia mia.
Yaani 205 sio 100 hata. Yaani napitiliza.
Kuna watu wengine, watu ambao waliongea kuwa Follow alikuwa bado hajakuwa kwa kipindi yaani tofauti, japokuwa alikuwa yupo star nini, lakini alikuwa hajakuwa, na kwa sababu alikuwa anaishi kwao, na sasa hivi Follow ashahama, ashaanza kukaa sehemu yake mwenyewe na mke wake. Oh, mambo kama hayo wewe uliyachukuliaje?
Bro, mimi napendaga watu wanaosema sana masuala kunisifia nusu, kunifurahisha nusu na kunipa nguvu nusu. Kwa hiyo watu wananipa nusu nusu. Kwa hiyo na aweza kaniponda nusu. Imagine mtu akiwa kwa waga na kuwa tu, maana nilioa kwenye mikono ya familia. Mimi nilizaliwa kwenye mikono ya familia, nikalelewa kwenye mikono ya familia, nikaoa kwenye mikono ya familia na pia nilelee familia. Jibu inakuja hapana. Kama hata wewe ukioa, jiongeze basi kuishi kwako, kwa sababu usikubali kila kitu familia kubebelee, maana kesho utachekwa wewe ni wa kiume bana. Kwa mimi acha nikae kwangu kwa sababu gharama ya mke wangu na watoto wangu niyo naijua. Pale nikikosewa nitaiomba familia. Lakini sio kwa ajili yani nimeshaoa tena gharama yangu ambayo yani walisumbuka nayo tena niwagea kwangu, no. Hapana.
Unaongea kuwa una pesa ya, na umesisitiza kabisa nina pesa, na Nyago anaongea kwa hapa kambini hakuna msanii ambaye amemzidi pesa yeye, unaona ya, na wewe unasema kuwa una pesa,
Acha tu nikupige short. Basi unajua anasema na pesa kwa sababu yeye kila kitu chake anachokifanya katika public. Yeye leo mimi wamenipatia duka. Tena kesho akaja kainyang'anya. Nimeweka saluni kama 500 500 kwa siku. Sasa mimi bro, mimi sikagi vitu vya bei chini na vitu vyangu havikagi public. Isitoshe ba bro, ile ba kuomba ni vigumu. Si unajua lakini gharama ya credit service juu 30 na ngapi? Imagine bro hiyo pesa. Afu jilinganisha na saluni za 500 500. Unaweza kulinganisha bro vitu vya bar, hela ya bar na vitu vya saluni. Sasa ile duka ilikuwa Yesu ya kwake kwa sababu alifunga kwa sababu ile duka yake amechukua. Sasa imagine bro, mimi siwezi nikaongelea sana wewe, maana mtu akijinadi ana pesa, mpe hizo tuzo zake za pesa fresh. Lakini watu walio na pesa waongeagi. Mimi nimeamua niongee kwa sababu nyinyi ndio mmeniuliza huko bro. Lakini kuhusu pesa msanii kwanza pesa kambini ni yangu no bro, hapana.
umemzidi,
Unajua wenye pesa blaza, hadi mtu akuoneshe mimi pesa zangu ziko hapa bro. Ah, hapana. Yaani leo na mashangazi zake, mimi nipo kwangu bro, tuko tofauti.
unamzidi yeye mwenyewe kabisa.
Atajipatia jibu, hata mwenyewe atajipatia jibu tayari. Okay. Saluni ya 500 500 na baa shilingi 30 na ngapi? Tushakuwa tofauti. Kwa hiyo piga hesabu nani anashinda mwenzake pesa.
Ina
Huko sana bro. Na ana matukio makubwa kumshinda. Na 31 nitampiga tena kwa sababu mimi ni mkubwa.
ndugu mtazamaji, ulikuwa nami BRK aka Jibril, na leo nilipiga story moja mbili tatu na Follow Bugatti Kapulu Mate, na aliongea kwenye mambo yake ya amemzidi Nyago pesa Kwa hiyo Nyago hawezi akaingia kwake, ana baa ya 30,000 na kwa hiyo hawezi akaingia. Na nakusihi tu kitu kimoja ndugu yangu, usisahau.
So mimi sina baya 30,000 na baya crate moja nanunua 30,000 na semaji ni crate ma 20 na ngapi? Ni ngapi? Na hivyo kila chupa sijui kama ni 2200 sijui ni 3000, maana mimi siuzaji, maana mimi na pombe hatukuagi. Usiniambie eti bani, yani bani ya mamilioni. Ni mamilioni 3, 4, 5, 6. Imagine sasa na saluni milioni 1. Bro, mimi ndani mwangu na vitu vya saluni. Sipendagi kuweka kwa sababu naona ni vitu vya haviningizii, ni sasa na bure. Ni uchafu.
Kwa nyago mwenyewe aingizi.
Bro, usikaingiza bro. Kwa mwezi sana ukifanya kipindi hichi cha ambao jua inakuwa ni ngumu. Hana generator, anategemea masomo. Sasa kwa kipindi hichi bro, hadi wanafunzi wawe na nani, wawe na nafukuzwa Manuel no washeviwe. Sasa hiyo bro, mimi kazi zangu hazipo hivyo. Mlevi lazima atakunywa kila siku. Mlevi anakunywa.
Na kusii tu kitu kimoja ndugu yangu, subscribe, like, comment na kushare ili kwanza kupata vigongo vyetu vipya kila siku. Na bye.